BMG pamoja daima.
Jina langu naitwa Mwalimu Makena na niko kwenye mtanange huu ambao ni mzuri kweli kweli, kiasi kwamba ukiangalia katika hali ya kawaida, kama unasikiza vizuri vyombo vya habari, ni juzi tu kama sio jana, waziri wa nchi ofisi ya Rais eneo la uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amezungumzia habari ya mwanamke, akimweleza kwamba mwanamke kwa tafiti katika biashara nyingi ambazo zimesimama zinafanya vizuri zile ambazo zinafanywa na wanawake. Lakini akaongeza kwamba katika taasisi za kifedha zinakiri wazi kabisa kwamba ukimwazima au ukimkopa hela mwanamke ni yuko vizuri sana katika swala la kurejesha. Na hii sio tu katika hali ya kawaida ya kuzungumza, hii ni kiuumbaji kabisa. Mwanamke ni mtu ambaye anapokea. Akipokea mwanamke hutunza, mwanamke akitunza hukuza, akikuza mwanamke hurejesha. Kwa hiyo ni sahihi kabisa ukiangalia hapo unaona kabisa mwanamke kama anapewa nafasi katika swala zima la uzalishaji au uboreshaji wa kitu, anaweza kufanya vizuri zaidi kisaikolojia katika swala hilo la uumbaji Mungu alivyomuumba. Sasa tuko hapa Gold Crest kwa sababu ya wanawake ambao wamejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba wanabadilisha kumtoa mwanamke kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nzuri zaidi. Yaani vile alivyokuwa anawaza abadilishe fikra zake ili aweze kufanya vizuri zaidi. Na mimi nimekuja kwenye eneo moja tu la kufundisha, kumfundisha mwanamke, kwa sababu hakuna kitu kinachoumiza duniani au hakuna kitu kinakera kwenye biashara kama unafanya biashara miaka nenda rudi na upate faida. Unafanya biashara unajiuliza hapa imekuwaje? Ni sababu ya wateja au wengine wanaingia mpaka kwa Kalimanzira, Lakini unaona anaenda kuroga lakini hapati wateja. Kwa hiyo tunataka kusaidia na hasa kwenye huu ulimwengu wa kuuza maneno, kwa sababu kuna kitu kinaitwa copywriting. Copywriting ni somo la sasa hivi kwenye ulimwengu huu wa digitali. Yaani uweze kuuza kwa maneno hata kama huonekani. Hizi biashara za ana kwa ana zinaanza kupungua, lakini watu wanatumia sana mtandao wa kijamii, anatumia simu yake. Sasa tunataka kufundisha unaandika kitu gani, unaongea kitu gani kama ni video, na pengine kama ni ana kwa ana, nini unakiongea, ili hao watu wanaokutazama, watu wanaokusikiliza, watu wanaosoma ule ujumbe wako waache mawazo mengine, waache kupepesa kuelekeza kwingine, waelekee kwako, na wakishaelekea kwako wanunue bidhaa. Hilo ndio somo ambalo tutakalofundisha kesho. Kwa hiyo natoa hamasa kwa wakati mwingine, kama umekosa kwa kipindi hiki, usiache kuhudhuria hizi semina. Kwenye kujifunza ndiko kwenye kufanikiwa. Sasa unajiuliza, mtu anajiuliza kwamba mimi nafanya biashara bwana, lakini sijui naanzaje kufanya biashara au naanzaje kupata wateja. Nikuulize swali wewe ambaye unatutazama, unapataje mteja kama hutoki? Lazima utoke uende kujifunza. Dida anapofanya kitu kama hiki, toka. Unapokuja kwenye kitu kama hiki unapata mteja pale pale, kwa sababu watu ndio mteja, watu ndio mtaji. Kwa hiyo utaongeza hata ule wigo na mtandao wa watu. Kwa hiyo narudia kusema kwamba watu wasipoteze muda kwenye vitu vingine, wawe tayari kuungana na taasisi kama hizi ili waweze kujifunza vitu vingi. Tutajifunza na mambo mengine ambayo ni saikolojia ya mteja. Binadamu bila kujua saikolojia yake huwezi kumuuzia bidhaa. Ndio maana unapokwenda dukani, anapokuuzia mtu bidhaa anakuvalisha gauni, alafu anakuambia hebu geuka kidogo, njoo hapa kwenye kioo, unajiona? I say kama mke wa Obama vile. Ukiangalia ile anacheza na saikolojia yako, na maamuzi mengi ya binadamu yanatoka moyoni. Na saikolojia, tunapozungumza saikolojia tunazungumza moyoni. Sasa zile hisia anapokugusa, kama ni mwanaume kama hii shati I say, yeye unaonekana kama Messi, alafu unajikuta kumbe wewe ni mshabiki wa mpira. Unanunua, alafu ukifika nyumbani ndio inakuja logic sasa. Hivi pale nimenunua ile shati, mimi nafanana na Messi kweli? Yaani au maswali huwa yanakuja baadaye, baada ya kuwa umeguswa hisia. Kwa hiyo tutafundisha haya mambo ili mtu auze, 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 auze zaidi.